Leo naona kidogo unatabasamu baada ya mchezo.
Ndio, kwa sababu wamejitahidi leo na tumecheza bora leo sana kuliko siku ile match na Morocco.
Mchezo wa leo unaweza ukauzungumziaje?
Kama nimesema sasa hivi tumejitahidi na wachezaji wengine, yani huyo 15 sijui anaitwaje, amecheza left back, amecheza vizuri sana. Alafu Msuva pia, mimi ni shemeji wake, yeye anatokea Iringa, mchumba wangu anatokea Iringa, sasa wote ni Wahehe. Amecheza vizuri sana. Lakini bado hatuna mentality ya kufunga match kabisa. Unajua ni ngumu kufunga match na goal moja.
Kufunga mechi ni kwa maana ya kujilinda ama kuzuia?
Yani mimi nimeona leo tumefunga goal nzuri, lakini baada ya kufunga goal tumerudi nyuma, tumekaa nyuma sana. Ni kama tulikuwa tunawasubiri wachezaji wa Zambia kuja na kufunga, alafu wamefunga sijui dakika 85 Zambia, alafu tulitaka kucheza vizuri. Kwa nini tumesubiri kwa Zambia kufunga? Sijui.
Okay, baada ya mahojiano yako ya mwanzo, watu wengi wamepokea kwa namna tofauti. Kuna wengine walikuwa wanakubali na kuna wengine walipingana na wewe. Unaweza ukasemaje kwenye mchezo wa leo na maoni yako juu ya Taifa Stars?
Ndio, kocha amenisuta, amenichamba. Nilienda camp ya team, amenisuta. Kasema kwenye mahojiano ya siku ile niliongea vibaya kuhusu team, lakini sijaongea vibaya, nimeongea ukweli. Na leo nani alikuwepo, mimi au kocha kusupport team? Hayupo, mimi nipo.
Kwa hiyo unajisikia furaha?
Ndio, na tumepata point, na leo ingeweza kuwa siku ya kwanza, mara ya kwanza kwa Taifa Stars kushinda match ya AFCON, lakini tumefail, lakini bado ninaamini nina amani tunaweza kufunga DRC Congo. Itakuwa ngumu, lakini tunaweza.
Mechi inayokuja na Congo, Congo muwaona dhidi ya Morocco, unafikiri inaweza kuwa mechi rahisi?
Hapana, hapana, sio match rahisi, lakini unajua story ya David na Goliath kwenye Biblia. Ehe, David alishinda. Sasa sisi ni David, DRC ni Goliath na tunaweza kushinda.
Poa poa.
Asante sana.